Bwana apewe sifa. Jina la Bwana. Mimi sijui ni mazingira gani, sifahamu ni mazingira gani, lakini niko hapa kukuambia kusinyaa kokote, kufa kokote, maana yake huna nguvu. Moto hufa kwa kukosa kuni, maana yake umefeli na hakuna kisingizio. Ukisingizia hiki, hao watakuja watakwambia sisi tulikuwa na mateso mengi tukazidi kuenea. Ni lipi? Hapa nilifiwa na mume wangu. Atasimama Hana binti Fanueli. Yeye alikaa na mume miaka 7 tu, wakati ndoa inakuwa tamu, mume wake akafa. Mwanamke akasema nitashinda hekaluni. Akakaa hekaluni kwa kufunga na kuomba mpaka anaitwa nabii mke, mpaka Yesu anazaliwa. Ana binti Fanueli anambeba Yesu Kristo. Sio kwamba alipanga, situation ya mateso ilimgeuza Ana binti Fanueli kubadili mtazamo, na yamkini hakuwa na mtoto, pengine hatujui, lakini situation ambayo ilipanga imfanye kuitwa mjane kwa sababu alikuwa na Mungu, hey, haitwi mjane, anaitwa nabii mke Ana. Na kwa kitendo alichokichukua Hana binti Fanueli, Ana binti Fanueli hatamkwi kwenye orodha ya wajane, anatamkwa kwenye orodha ya manabii. Mungu nipe neema ya kugeuza kila kovu kwenye maisha yako unaligeuza unakuwa wokovu katika jina la Yesu. Haleluya. In English we say you change your scars into your stars. You change scars, ndo makovu. Unafanya makovu ziwe star.